Nitakuwa nikishiriki maombi kibinafsi na wengine, nikiwa katika chumba changu, nikiwa katika boma langu, mahali popote pale nitaomba Mungu kama alivyokuwa na muomba Nehemia. Akitaka kufanya jambo anamwambia Mungu, nitekelezee, niwezee. Uwafanye huo uamuzi wako wa kwanza. Pili, kitabu cha Biblia nitakisoma. Nitafanya kila siku kuna kifungu nilichosoma, nikiweza kusoma hiyo Biblia kwa mwaka mmoja yote nikamilishe, nitakuwa nimekula chakula ambacho ni cha faida kwa maisha yangu. Sababu kitabu hicho kikikushauri, hutasumbuka kutafuta ushauri wa bure, na utaweza kuchukua ushauri wa wengine na ukaupima dhidi ya uliosoma katika Biblia. Sababu Biblia inatushauri kwamba tusiamini yote tunayoambiwa, kwa sababu wametokea manabii wa uongo wanaokaa kama manabii wa kweli. Ni vigumu kutofautisha manabii wa uongo na wa kweli, sababu wote wanaonekana sawa. Hata wale manabii wa uongo wakati mwingine wanaonekana ndio wanafaa sana kuliko wale wa kweli, na wamekusubiri kila mahali. Ukienda barabarani, ukienda sokoni, ukienda shuleni, kuna manabii wa uongo wengi, mabroka ambao wanauza wokovu, wanauza mashamba, wanauza magari. Mabroka. Sijui kama hapa Tanzania wapo ambao wanauza kila kitu. Wanakuuzia, wanakujengea daraja mahali hakuna mto. Wanawaendea wale watu wanaishi North Pole, wa Eskimo. Najua huko barafu ni nyingi. Wanawauzia fridge. Na huko fridge haitakikani, sababu mazingira yenyewe ni fridge. Wako mabroka wa hali nyingi, na usiposhauriwa na Mungu, wewe mali yako itapotea kwa hawa mabroka. Wengine ni mabroka wa neno la Mungu ambao wanaliuza bei, ambao wanakuambia utakuwa tajiri, utapata magari, utapata mashamba, utapata mamlaka kazini, lakini kwanza nijue mshahara wako, ili fungu la 10 kwanza unipatie ndio niweze kuzungumza na Mungu. Sababu Mungu amesema kwanza utoe fungu la 10 na sadaka zingine ili niweze kumshauri moja kwa moja. Watu wa Mungu, ikiwa tunataka kuepuka hayo, ushauri wa kufaa tumeusikia katika ujumbe wa Krismasi. Ni ushauri wa Mungu. Ni ushauri wa Mungu. Ni ushauri wa Mungu. Haya, na tuinue mkono kusema tutashauriwa na Mungu. Tutashauriwa na Mungu. Mwaka mpya tutashauriwa na Mungu. Tutashauriwa na Mungu. Bwana na wabariki. Amen, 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 amen. Na tuombe. Asanti Mwenyezi Mungu kwa wema wako juu yetu, kutukumbusha ulivyo na ushauri wa ajabu. Hatuwezi kosea tukisikiza ushauri wako. Kamwe hatuwezi kukosea. Yusufu hakukosea aliposikiza ushauri wako. Wachungaji wa kondoo hawakukosea waliposikiza ushauri wako. Lakini wale waliosikiza ushauri wa kibinadamu, mamajusi, Mfalme Herode, walikosea. Kwa sababu ushauri wako ndio unatufaa wakati wote. Tusaidie katika mwaka mpya tufanye hivyo na hata siku zilizosalia za mwaka huu. Maombi haya ni maombi ya imani katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. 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 Basi kwa mara nyingine nawatakia heri wakati wa Krismasi. Nawatakia baraka za mwaka mpya 2023. Na tutaendelea kuwa pamoja tukitembea hapa, tutamtembelea mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya tuweze kufanya kazi pamoja, na mkija kule Nairobi msikose kututembelea. Asanteni na baraka za Mungu ziwe nanyi.